Hii anointing oil ndio nimeshuka naye kutoka mlimani, na niko very very sure kwamba anointing hii Linda Boma, inaitwa Operation Linda Boma. Ile madhabahu yako kwenu yaliambiwa yalinde kwenu, sijui yaliambiwa yalinde kwenu kwa njia gani, kwa uwezo gani, kwa mamlaka gani, na kwa njia gani ambayo iliambiwa ilinde mboma yako. Kwa hivyo lazima uangalie sana, lazima uangalie sana na ujiulize, madhabahu hayo yamelinda kwenu, yaliambiwa yalinde nini? Labda vile iliwekwa ilinde, iliambiwa ilinde watu wasije wakafanikiwa, ilinde watu wasije wakaenda mbali, ilinde watu wasije wakafanikiwa kwa haraka. So we need to pray, we need to push mpaka kwa kona, ili ya kwamba kukaweze kuonekana ushindi na baraka kwako. Kwa hivyo anointing hii mimi najua ni chache, anointing hii mimi najua ni chache, kwa sababu wale watu wanaingoja ni wengi. Watu wanasafiri leo usiku, watu wanasafiri kesho, watu wanasafiri Sunday asubuhi kutoka all over the country. Watu wa Mombasa wanakuja wengi. Niliambiwa juzi kwamba na yule organizer wao kwamba wamepatikana watu already 18. Hiyo ilikuwa ni Tuesday. Kwa hivyo ninaamini Mungu kwamba watu wa Kisumu, watu wa Bungoma, watu wa Busia, let us come together, tuvunje madhabahu pamoja. Madhabahu ya kijamii imekula watu sana, imehangaisha watu sana, imesumbua watu sana. Na inapokuwa hivyo unapata ya kwamba kuna vitu nyingi sana, na iko na vitu nyingi sana hizo vitu ambazo hasiendi kulingana na vile inatakikana. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hiyo na niweze kukuambia kwamba utukufu wa Mungu unaenda kuonekana, neema ya Mungu inaenda kutawala unapokuja tuvunje yale madhabahu. Nataka nisome Maombolezo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7 ama mpaka wa 8, alafu uangalie kama utaona mboma yenu kwa hiyo maandiko. Maana hii ndio kitofu kabisa ya madhabahu Linda Boma. Uliposaliwa hukujua ni madhabahu gani iliamurisha iwalinde, na ujui alipewa instruction gani iwalinde. Ndio maana nasema hivi, on Sunday wale watakanyanga kwa madhabahu, madhabahu yale ambayo yalilinda maisha yenu mabaya yataondolewa. Mafuta hayo ukiyapata, wale mtakuja na mchanga ya kwenu, nikiyamwagilia mafuta urutishe hiyo mchanga huko, mafuta haya uyatume yaende huko. Madhabahu yote yanalinda mboma kwenu yatakatika, na Bwana atakuwa mwaminifu. Maombolezo 5 mstari wa kwanza inasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuona aibu yetu. Kwenu unaweza ona aibu, utajijazia mwenyewe. Aibu ni nini? Kutopata kazi, kutokuolewa, kutokuwa na pesa, jasho lako inanyanyaswa, hamuna maendeleo, mumezeeka hamujajenga, mumezeeka hamuna hela, yani mambo kama hayo. Mstari wa pili, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Unaelewa? Na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Sasa unapoangalia kwenu, umeonaje? Urithi wenu ulienda wapi? Wapi shamba yenu? Wapi urithi wa magorofa? Wapi urithi wa watoto? Twende mstari wa 3. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba. Mama zetu wamekuwa kama wajane. Mama zetu wamekuwa kama wajane. Unapata mama yako yuko, baba yako yuko, lakini wanakaa ni kama hawakuoana, lakini mlisaliwa na wao, kwa sababu umaskini imewafinya kwa njia moja, maugonjwa imewafinya na vitu kama hizo. You need to trust God. Mstari wa 4, tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Fikiria hiyo, vitu zenu mnarudi kuuziwa, mambo yenu unapata haiko vile mnataka. Mstari wa 5, watufuatiao wako juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumechoka tusipate raha yoyote. Watufuatao wako juu ya shingo zetu. Nimefanya uchunguzi wa kimaombi, uchunguzi wa kimaandiko, uchunguzi wa kibibilia, nikapata kuna watu wengi sana hauelewi kuna mtu anakumonita, hauelewi kuna mtu anakufuata, hauelewi kuna mtu anafuata maisha yako. Wewe unadhani ni kawaida.
Sometimes unatuona tukiwa mlimani, tuko kule kwa baridi, tunaombea kwa manyasi, tunaombea kwa msitu, unadhani kwamba tumekosa mahali pa kukaa. Hapana, ni kwa sababu lazima tukomboe mtu ambaye ana ufahamu kwamba kuna watu wanaofanya nini, wanaomfuata. Ndio kwa sababu kapata ya kwamba watu wengine wanajaribu kufanya mahesabu inakataa kuingiana. Kwa nini? Kwa sababu tayari maisha yako yamekuwa yako na block. Maisha yako yamekuwa yako na kitu ambacho ukielewi sana. Watufuatao kwa juu ya shingo zetu. Hiyo ni mstari wa 5. Wa 6, tumewapa hao wa Misri mkono na washauri nao ili tushibe chakula. Tumewapa hao wa Misri. Unapoangalia unaona ya kwamba kuna vitu zingine haustahili kuwa unafanya. Kuna aibu, kuna kazi unafanya ya aibu. Unafanya kazi ya aibu sana. Lakini hata ukifanya ile kazi ya aibu, hata wengine utakangi ijulikane kama unafanya hiyo kazi, sababu kwako ni aibu. That's why maandiko yanasema tumewapa hao wa Misri mkono na washauri nao ili tushibe chakula, ili tu ushibe. Kazi unafanya zingine ni za aibu. Sijui kama kuna habari kwamba kuna mtu anafanya kazi hata ya umalaya na ndiye analisha watoto wake naye, lakini hata anaamkanga asubuhi, anang'ara, anavaa vizuri, anaambia watoto wake naenda kazi. Watoto wote wanaambia watu mama yangu anafanya kwa ofisi, lakini akifika mitaa anatoa hiyo nguo, anafanya hiyo kazi na anarudi, lakini hata yeye mwenyewe iko na aibu. That's why akionekana anatoroka, lakini si kupenda kwake, ni vitu zilimpata. Na hivyo ndivyo watu wengi wanaishi. Mstari wa 7 inasema baba zetu walitenda dhambi na hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watu wengi wanafanya kazi, unaona, baba zetu walitenda dhambi na hata wako, na sisi tumechukua maovu yao. Angalia sana, kuna vitu unapitia, lakini hata upewe kitabu kama hii uambiwe andika, wewe hujui mateso unateseka. Let me tell you, niliambia watu juzi, 90% ya watu wanaoteseka leo, watu wasio na kazi, watu wanaonyongwa, watu wanaopigwa na maroho usiku, hawajui kwa nini wanapigwa. Hata umwambie nini, yeye hajui. Niulize mimi ama prophet. Anaamka tu asubuhi, anapata amekwarwa. Anaenda kazini, anavutwa bila sababu. Aliacha ako na pesa, sasa ukimuuliza ajui kuliendaje, pesa zake zote zikasambaratika. Haelewi kabisa. Ajui kumeendaje. Aliacha amependwa na watu, sasa watu wampendi tena. Kuna wazazi wako na watoto, mtoto amekataa mambo yako kabisa, haujui, na ni wewe umemzaa na umemlea. Kuna mtoto umezaliwa na mzazi, lakini mzazi wako anakataa na kuita wewe ni shetani. So mambo haya yako duniani, na ndio unaona maandiko yakisema hapa, baba zetu walitenda dhambi na hata wako, na sisi tumechukua maovu yao. Wewe uelewi ni nini inaendelea kwa maisha yako. That's why nakueleza hivyo kwamba on Sunday mimi nimetoka mlimani, niko hapa naingia kesha, nimalize kesha, kesho naingia Partners Day saa 4 nitakuwa hapa Partners, nimalize Partners, niendelee na maombi. Sunday nikiekelea mtu mkono, ukiona kiwete akitembea useme apostle ame, hapana, ni ile bidii. Hata Mungu akiwa mbinguni anaangalia, anaona huyu mtumishi wangu ananitafuta. Mungu tafutwa. Na kama sio Mungu kutafutwa, basi kila mtu angekuwa anaombea watu hata kwa street. Lakini Mungu akaappoint Musa, akamwambia toka katikati ya watu. Akaappoint Ibrahimu, akamwambia toka. Daudi toka msituni. Samueli, Elijah, Elisha, something like that. So lazima Mungu achague. Kwa hivyo mafuta haya mtazamaji nitayapeana on Sunday. Tamani sana. Kesho nitakwambia kama kuna wale watatumiwa. Nilikwambia mvua itapunguka, ukaona kama ni mimi naongea tu. Nilikwambia mimi siongeangi kitu sijaambiwa. Sunday niliambia watu shule inafunguliwa tarehe 13. Wale mnaweza kukumbuka. Nilikuwa kwa madhabahu nikawaambia msiwe na shaka. Naenda mlimani, shule inafunguliwa tarehe 13. Sunday tukiwa hapo kwa madhabahu nikakwambia kile kibunga kinaambiwa kinapiga Mombasa, hicho Bwana atasimamisha. Na hivi zote nimekuambia last week, the week, last week zote zimetendeka. Shule inafunguliwa Monday, kibunga ilisimama, ile ya maji ilikuwa inasemekana na upepo inakuja Mombasa. Sasa siwaamini hii ya Sunday, basi madhabahu ya Linda Boma kwako itavunjika. All over mahali popote ulipo, prepare yourself. Prepare, prepare kabisa kutoka ndani ya roho yako. Prepare. Prepare. God is ready. Heaven is ready.
Mbingu iko tayari kabisa, na utaona kile Bwana atafanya. I'm feeling anointing.